J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Ni Januari 6, 2024. Karibu kwenye meza ya magazeti, tuangazie vichwa vya habari vya magazeti leo hapa nyumbani Tanzania vimeandika nini zaidi, na pointi ya msingi, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Leo niko na gazeti Champion, ikiwa siku nzuri kabisa Jumamosi, na gazeti Mwanaspoti. Vichwa vya habari vikizungumzia zaidi tetesi za usajili, lakini pia hatua inayofuata kwenye kombe la Mapinduzi Cup kule visiwani Zanzibar. Bila kupoteza muda, gazeti Champion leo Januari 6, 2024, Jumamosi nzuri kabisa, likiwa linasema kwamba Benchikha ashusha beki mwili jumba Simba. Benchikha ashusha beki mwili jumba Simba. Beki wa aina gani? Gazeti Champion litakupatia habari kamili siku hii ya leo. Benchikha ampa masharti magumu Luis. Benchikha ampa masharti magumu Luis. Nasema ishu ya kubaki kikosini bwana hii. Hii ni ishu ya kubaki kikosini. Kamata nakala gazeti Champion ujipatie undani wa habari hiyo kuhusu Luismiquissone. Masharti gani ambayo amepewa magumu? Upande wa Yanga linasema kwamba jembe jipya Yanga lampa jeuri Gamondi. Jembe jipya Yanga lampa jeuri Gamondi. Ni jembe gani hilo? Kamata nakala gazeti Champion siku hii ya leo. Yanga Simba tukutane robo fainali Mapinduzi. Yanga Simba tukutane robo fainali Mapinduzi. Yanga anaitamani tena Simba bwana. Picha ya Augustine Okrah ikiwa inaonekana hapo, ndio kitu ambacho Yanga wanatamba nacho leo kupitia gazeti Champion. Kamata nakala gazeti Champion ujipatie habari hiyo kiundani zaidi. Tukimaliza leo kwenye gazeti Champion, gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, ikiwa leo ni Januari 6, 2024, linasemaje gazeti Mwanaspoti? Mwanaspoti kichwa cha habari kikubwa kinasema Simba mtaua, Simba mtaua, na huyu tena, na huyu tena. Ni nani huyo? Kamata nakala gazeti Mwanaspoti siku ya leo likiwa linasema amemkaba CR7, ishu ya Chama bado kikao cha kumjadili cha kwama. Ishu ya Chama bado kikao cha kumjadili cha kwama. Kamata nakala gazeti Mwanaspoti leo, kuna habari za moto, habari za moto kutoka Simba, habari za moto kutoka Yanga, likisema kwamba Pacome aitwa Fasta Zanzibar. Pacome aitwa Fasta Zanzibar, yumo pia Aucho Okrah aanza na majanga. Yumo pia Aucho Okrah aanza na majanga. Bwana, hii ni robo fainali, mambo yashakuwa magumu tena. Pacome aitwa Fasta kule Zanzibar. Mapinduzi 2024 siku 10 za kibabe. Mapinduzi 2024 siku 10 za kibabe. Stars kutesti mitambo Misri. Stars kutesti mitambo Misri. Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti leo ujipatie undani wa habari hiyo kiundani zaidi. Arteta amrudisha jembe kikosini, ukurasa wa 18 mpaka 19. Hiyo ni habari ya kimataifa zaidi. Lakini pia Simba wakiwa na shine zaidi leo kwenye gazeti Mwanaspoti. Hapo tunaona habari picha, huyo beki vile ambavyo alivyomkaba Cristiano Ronaldo anatua Simba. Beki wa aina gani huyo? Hebu kamata nakala gazeti Mwanaspoti ujipatie habari hizi kiundani. Yawezekana ukaona kama the way vile ambavyo nakusimulia huna uhakika kama hizi taarifa ni za kweli. Sasa Mwanaspoti wana taarifa hizo kiundani zaidi. Alliance yajitoa mbio za ubingwa. Alliance wajitoa mbio za ubingwa. Tumsubiri Rooney kwenye makochi. Tumsubiri Rooney kwenye makochi. Lakini pia ratiba ya kombe la FA leo Jumamosi, Chelsea anacheza bwana saa 2:30 usiku.
Pale Stamford Bridge. Hiyo ni nakala gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo, ina habari kemkem kuhusu michezo. Leo nilikuwa na gazeti Champion na gazeti Mwanaspoti. Kamata nakala ya magazeti husika ili ujipatie habari hizo kiundani zaidi. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe, kuna button nyekundu hapo iguse, bofya alama ya kengele ili uwe number 1 kupata habari zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa JNR Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule ina mazingira mazuri, mabweni ya kisasa, madarasa ya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia kwa vitendo masomo ya science, lakini pia maktaba kwa ajili ya kujisomea yenye vitabu aina yote. Sasa shule hii tayari imeshaanza kutoa nafasi za kujiunga kwa interview ambazo zinafanyika kila siku shuleni kuanzia saa 3 kamili asubuhi kwa shilingi 20,000 tu za Kitanzania, kasoro siku moja tu, siku ya Jumapili. Ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha vizuri kwa ufanisi mkubwa sana ili kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Na matokeo ya shule hii kidato cha 4 kila mwaka wanafunzi wanapata ufaulu mzuri unaowezesha kwenda kidato cha 5 au kuendelea na kidato cha 5 au kujiunga na kidato cha 5. Pia wanatoa masomo ya ziada ndio nyumbani kwake, somo la muziki, lugha ya Kichina, kilimo biashara, pia wanafundisha na michezo pale huwa inafundishwa. Kuna walimu wa michezo mbalimbali, football, basketball. Na pia unaweza kuwatafuta kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina moja tu la @SullivanProvostSchools. Website yao ni www.sullivanprovost.ac.tz. Chagua shule bora kwa ajili ya taaluma bora. Shule bora ni Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?